Nikwambie kitu rafiki yangu, mwaka 2010, 13, 14 mpaka 15 ungekutana na mimi mitaa ya Mashiri, nilikuwa ni mtu mbaya, nilikuwa ni mtu muovu, nilikuwa mwenye tabia za ajabu, lakini nilipokutana na mwanaume Yesu aliingiza badiliko katika maisha yangu. Ni kweli hata mimi nilikuwa na dini yangu, tena nilipenda sana dini yangu, tena nilishika sana dini yangu, nilifanya zile taratibu zote za kwenye dini, lakini Yesu aliponifata aliniambia ananipenda, akaniambia ataniokoa, akaniambia atanibadilisha. Nilipoona Yesu anaweza kunibadilisha, niliachana na dini ya mama yangu, niliachana na dini ya baba yangu, nikaamua kukimbilia kwa Yesu, nikaamua kumfuata Yesu aliyenibadilisha. Maana nilipokuwa kwenye dini nilikuwa mlevi, nilipokuwa kwenye dini nilikuwa mzinzi, nilipokuwa kwenye dini nilikuwa mgomvi, lakini nilipokutana na mwanaume Yesu aliingiza badiliko katika maisha yangu. Huyu Yesu aliyeniokoa ndiye anataka kuokoa wewe. Huyu Yesu aliyeniponya ndiye anataka kuponya wewe. Huyu Yesu aliyenibadilisha ndiye anataka kubadilisha wewe. Sikia na kuambia ushuhuda ambao sio wa mtu mwingine, ni ushuhuda wa maisha yangu. Yesu amenitoa sehemu mbaya, Yesu amenitoa sehemu isiyokuwa ambayo ilikuwa haifai. Yesu amenitoa kwenye ujambazi, Yesu amenitoa kwenye uhuni, Yesu amenitoa kwenye bangi. Nilikuwa mvuta bangi mzuri tu, nilikuwa mvuta sigara mzuri tu, nilikuwa mlevi tu, lakini Yesu ameniokoa. Ndivyo leo Yesu anataka kuokoe wewe, ndivyo leo Yesu anataka kubadilisha wewe. Kimbilia kwa Yesu rafiki yangu, kimbilia kwa Yesu wewe mama, using'ang'anie dini, using'ang'anie dini, usiwaangalie watu, ni bora ukimbilie kwa Yesu. Neno la Mungu linasema Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Utakapomwamini Yesu atakupa badiliko katika maisha yako. Tunapozungumzia badiliko, tunazungumzia badiliko la kimwili na badiliko la kiroho. Kimbilia kwa Yesu. Yupo Yesu aliyopigwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayebadilisha, yuko Yesu anayetakasa. Kimbilia kwa Yesu, mkabidhi Yesu maisha yako ili aweze kukuepusha na ile mauti ya pili. Utakapomwamini Yesu utakuwa salama.